What belongs to the kingdom of God. Kwa sababu hata yeye Yesu alisema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Si ni kweli? Tafuteni ufalme wa mbingu kwanza na haki yake yote, na yale mengine mtafanya nini? Mtaongezewa. Hiyo ni Matthew 6:33. Matthew 6:33. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote. Kwa hiyo hakuacha haki. Kuna watu wanaanza tafuta bila haki. Tunafaa kutafuta tukiwa na haki na tukiwa tuko na nguvu na tukiwa tuko na ujasiri na tukiwa tuko na authority ama mamlaka, na Bwana atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye mwaminifu. Nataka nimalizie mstari wa 17 na 8 na 9. Atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Haleluya. 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza ai, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tusije kuwa ni watu wa kukumbuka mambo ya kwanza, wala tusije tukatafakari mambo ama kazi za zamani. Huyu ni Bwana anaongea katika kitabu cha Isaya nabii. Tusije tukakumbuka mambo ya kale, tusahau, na tunafaa kusahau mambo ya zamani. Tusije tukakumbuka mambo ya zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Yule alikuwa anataka tusikumbuke. Kwa nini unakumbuka? Msiyakumbuke mambo ya kwanza, yale ilianza tu kitambo, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kutafakari si ni kufikiria. Mnaanza kufikiria sasa. Kukumbuka ni kuanza kukumbuka, oh, aya, oh my goodness, nimekumbuka, nimesahau sindano. That is kukumbuka. Kutafakari sasa ni kuanza kuiongelelea. Unajua kutafakari ni kiundani. Unaanza kuongelelea kitu fulani. In English we call to meditate. Tafakari, meditate. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tusije kuwa ni watu wa kufikiria mambo ya zamani, mambo yaliyopita, mambo ya kwanza, wala tusitafakari mambo ya zamani. Usio mtu ambaye ni wa kufanya nini? Kufikiria mambo ya kwanza, wala usitafakari mambo ya zamani, asema Bwana mabwana. Na mstari wa 19, hiyo ni hatari sana, inasema 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamutalijua sasa? Hiyo ni maswali tu tunaulizwa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana anatuambia nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Tizama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka sasa hivi. Nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mwenyewe Yesu Kristo akiwa katika kitabu cha nabii Isaya anatuambia atatutengenezea njia jangwani na atafanya mito pale nyikani. Ninatangaza leo, hakuna jambo kwa Mungu haiwezekani. Kama alifanya njia kwa Danieli akiwa kwa tundu la simba, akiwa pale amerushwa, atafanya kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Kama alifanya njia kwa Danieli, akafanya njia kwa Meshaka, Shadraka na Abednego wakiwa katika tunuri iwakao moto, inatangaza leo nyika yako itaenda kuleta mito ya maji kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza leo nyika yako italeta mito ya maji na jangwa yako itatengenezwa njia. Hata kama ulikuwa unasema nitaanza Jesus. Look at your servant, Father. Mateso akapitia mengi sana, kilio na madharau, watu wakakutukana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliye ndani yako ako na uwezo wa kukusaidia. Mungu aliye ndani yako na ukimwamini ako na uwezo wa kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. It's okay.